Tumeweza kutembelea hapa Mvuha na tumekuja kuliona shamba letu la migomba ambalo linahudumiwa na kanisa Anglikana hapa, na kwa kweli tumelikuta linaendelea vizuri, ardhi ina rutuba, lakini pia tumetoa ushauri kwamba hapa tunaweza tukapata mazao mengi zaidi ya ndizi kama tutapunguza tu hii migomba ibaki michache ili shamba liwe na tija. Na kwa kweli wakishafanya hivyo, tukija kulitembelea wakati mwingine tutakuta hata hii mikungu ya ndizi inaweza ikawa mikubwa zaidi ya hii ambayo tunaipata sasa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu. Tumeambiwa kuna changamoto bado, kuna wezi wanavamia vamia humu, lakini nafikiri kuna haja ya kuimarisha ulinzi. Lakini na waumini nao tutatoa hamasa, labda wanaotuibia ni waumini, tutoe hamasa waumini, tusihujumu mali za kanisa, bali sisi ndio tuwe walinzi. Kwa tunamshukuru sana Mungu kwa hili. Na tukitoka hapa bado tuna ziara ya kwenda kuyaona maeneo mengine ambayo sisi kama kanisa tumekuwa pia tukiyahudumia. Bwana Yesu apewe sifa.
Darasa la pili kama sio la tatu, na kwa kuwa mdogo tena usiku nikafika hapo mpaka
Na anaongea hapo kwenye.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika eneo hili la Mvuha kutembelea shamba hili la kanisa.
Ni kweli, na hasa migomba ya kutizama ni ile inayokuwa imechoka, yaani mgomba unaochoka hauna mazao.
Kwa kweli tumeona ndizi hapa ziko vizuri, shamba liko vizuri, liko sehemu nzuri yenye rutuba. Kama likipangiliwa vizuri, kwa kweli hapa pana mazao ya kutosha.
Hata yule mtunza shamba alisema kama sasa haitoi mazao, mbona hata ardhi unaiharibu?
Pamoja na ndizi tunaweza tukaweka mazao mengine madogo madogo kama mboga mboga, miwa ambayo mengine tunaona tayari iko hapa na mipapai.
Mbona hata ardhi unaiharibu? Kwa hiyo ambao unaonekana hauna matunda na umeshaanza kuja juu ni kuondoa.
Kwa hiyo kwa kweli ni eneo zuri sana. Mungu abariki sana.
Umetutunza, umeitunza ardhi hii, umelitunza kanisa lako mahali hapa Mvuha. Asante kutupa neema ya kusafiri na asante kwa ajili ya wageni wetu ambao hawajawahi kufika kabisa katika maeneo haya, katibu pamoja na mhasibu wetu. Tunapaacha mahali hapa mikononi mwako. Hapa ni kwako, na we Mungu endelee kuwepo. Changamoto zote za hapa tunaziacha kwako, e Bwana. Tunapoelekea kanisani sasa kusalimiana na watoto wako zaidi, uwe nasi. Endelea kutupatia safari njema. Tunambariki mchungaji, tunabariki familia yake, tunabariki wazee wa kanisa hapa, tunabariki familia zao, tunabariki waumini wote kwa majina na kwa hali zao, e Bwana. Kazi yako iendelee kuongezeka na kukua kwa Yesu Kristo Bwana wetu.